Kwa ajili ya siku hii tuko mahali hapa Bwana, katika mahakama hii ya Kisutu. Wewe ni Mungu wa haki na wewe ndiye hakimu wa mwisho. Jehova, nakabidhi kipindi hiki na muda huu mikononi mwako. Mahakama inapoenda kuanza, Bwana, uanze nasi, ukasimame uliye Mungu mwenye haki. Biblia inasema haki huinua taifa. Hekima yako ikasimame katika mahakama hii. Peke yako Mtakatifu, ukatawale fahamu za watu wako, ukatawale mioyo ya watu wako. Haki kasimame, kwa kuwa haki pekee huinua taifa, bali kinyume na hayo ni udhaifu na ni aibu kwa taifa. Kwa jina la Yesu nakabidhi mahakama yote. Hakimu mtumishi wako atasimama mahali hapa kama wakili wa haki katika taifa. Jehova, mtumie sawa sana mapenzi yako. Mawakili wote na wakabidhi mikononi mwako, ukatawale Bwana, ukajidhihirisha kwamba pekee haki inaweza kuliinua taifa letu. Kwa kinyume, Mungu wa mbinguni, wewe pekee hutaridhia, lakini Bwana, ninajua mtumishi wako anasimamia haki. Haki kasimame, mawakili wakafanye haki, wakiamua kwa haki sawasawa na uweza na mamlaka yako, kwa kuwa haki pekee italiinua taifa letu. Naenda kinyume na kila roho za kuzimu zinazoweza kupindisha haki, zinazoweza kufanya yasiyofaa, hazina mamlaka, hazina nafasi katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa utatawala fahamu za watu wako, hekima yako na maarifa yatoke kwako na ujuzi unaozidi, ili haki yako ikapate kusimama. Naweka haya yote mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ngumu hapo.
Nilimwambia lazima afanye sala.
Amefanya ngumu kabisa. Hiyo naona mawakili wa serikali inabidi tuwaite na wale fanya sala.
Watachoka huku ndani nje kwa nyinyi. Sala mtindo mmoja.
Bariki.